Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka One TV, na mimi ni ndugu yenu hapa the one and only in town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga. Niko na Rafaele Roger Seko.
Naam, asante tena, tuko ndani ya studio Baraka One TV kuja na habari na maelezo.
Kipindi cha habari na maelezo kinakupa nafasi ya kuweza kusikiliza na kupata pia uchambuzi wa maelezo na habari zote ambazo ziko zinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mashariki ambako vita iko inazidi kupamba moto, na tuzungumzia habari kadha wa kadha zikiwemo za upande wa Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini zaidi sana, kwa sababu ndiko ambako hali iko tete kwa takriban siku ya 6 hivi, vita ikiwa inapamba moto. So tutagusia kwanza hali yenye iko inafanyika Luvungi, Lubarika, Katogota na sehemu zingine ambako M23 iko inafanya madeclaration zake za ovyo ovyo za kuzingizia kwamba jeshi la Burundi liko linapiga mabomu katika hayo maeneo, kitu ambacho ni uongo. Hiyo kwanza. Pia tutazungumzia kuhusiana na drone pamoja na char de combat ya Wanyarwanda ambayo iliweza kuchomwa moto na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia tutagusia kitendo cha raia kukimbia. Kwa nini raia wanakimbia wa Luvungi? Na tulikuta pale Luvungi raia wako ngangari wanakaa, lakini kuna wale wachache ambao wanaonekana kuanza kukimbia. Kwa nini? Kuna sababu ambayo imefanya wao wakimbie. Na pia communique ya M23 wametoa communique yao, tutakwenda kuisoma hapa. Tusikie iko na content gani ndani yake, na nitakupa pia maelezo ya vita, mpangilio wote jinsi uko unaendelea huko maeneo ya plene ya Ruzizi. Na kuna nini pale ambacho kingine M23 wamesema watapigana na Burundi?
Na ndio waseme hawatakubaliana na mabomu ambayo Burundi kuna ilargia Mkongo, watajibu na hawatakuwa wanalala kwa salama.
Tuanze kwanza na hili hapo. Ili kupata habari zetu kila siku, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu unavyotakiwa kuanza kupata haya matangazo kila wakati. Na pia usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado kunaendelea, na kama hujaungana na sisi tumia namba zetu ambazo kunaziona hapo ili tuweze kuwasiliana. Hebu tuanze kwanza na hilo swala la Burundi. Wanasema kwamba la M23 wanasema kwamba Burundi baache kabisa, bajiondoe mu RDC na bajiondoe collaborer na FARDC, sino batakiona cha moto.
Na niseme kwamba hapa kuna tofauti mkubwa sana. Juu hata watu ambao na wale ambao kusikia habari unasikia tunafanya complication juu hapa kwenye masuala hii huko kundi mbili, huko M23 na huko jeshi la Rwanda. Kwa saa hiyo kutanisha M23 kingaliki iko maeneo moja moja, ndio ile walipigwa char de combat Ngomo, lakini Rwanda nayo iko na GB. Maana Rwanda nayo nyingine M23 yenyewe inatakiwa na kupambana. Sasa ili kumalizana na hilo tatizo, jeshi la Rwanda, Rwanda Defense Force RDF ilipiga bomu moja kaenda katika mji wa Cibitoke. Na wakati ilipiga vile ikaandika na tangazo kusema kwamba haiwezi wezekana. Jua iko tangazo waliandika tu ni message kwa page yao ambayo wanakuwa na post habari zao za uongo kusema kwamba hawezi kubaliana hii, wakasema kwamba ile bomu ambayo walipiga hawakuipiga kwa bure. Walipiga na nia, na nia yao ilitumana wanapiga vile juu haiwezekani Burundi kuwa wanapiga mabomu Katogota, Luvungi na Kamanyola, na wao wabakie kimya na wakubaliwa na waendelea kuwa Wakongomani.
Tuseme
hiyo ukajionyesha kwamba M23 anataka kujifanya kama vile msemaji wa raia wa hiyo maeneo.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Yaani RDF ndio ilipiga bombe Cibitoke.
Cibitoke ndio.
Kisha apre RDF kupiga bombe Cibitoke wanasema kuna sababu si kufanya hivyo.
Ndio.
Haya, wenye walikuja kusema tena kwamba kama tunafanya hivyo wanatetea Wakongomani kwa sababu jeshi la Burundi liko napiga mabombe Kamanyola, sijui Katogota, Luvungi, Ndio RDF ikapiga kule.
ndio. Ndio, sasa.
Eske biko napiga Rwanda ama ni Mkongo? Ni Mkongo, si ndio?
Ndio, ni Mkongo ndio kabisa.
Kwa hiyo Rwanda ndio inatutetea sisi.
Ndio, na hasa jifanya kutetea sasa. Hiyo ndio wanajifanya M23. Sasa wao wanasema kwamba wanataka kujionyesha kwamba ni wao ndio wenye wanataka kutetea wananchi.
Wakongomani.
Kiongozi wa jeshi la Burundi akasema chef d'etat major anasema kwamba anaordone, sio kusema kwamba sema anasema kwamba hawataki. Anasema ndio anatosha hoda kuutiliser maarme zote za mkubwa kuriposte atake yoyote yenye natoka nje.
Nje. Bibi tulisema hii guerre itakuwa regional.
Ndio.
Ndio inaanza
Na hii sasa hapa manake Kongo ni ile tu unasikia mzinga unapigwa Burundi, huko unasikika sana maeneo yetu. Sasa ndio kutacha kwamba Burundi itajitahidi kutu kwa namna yake itakuwa na ilarge mabombe mu Rwanda, kwa sababu yeye naona kwenye destination ilitokea bunduki ilitokea ni Ilitokea ni Rwanda.
Ni Rwanda. Bugarama.
Zile mabomu zote vina kwao, na Burundi akishakwambia kitu manake atakifanya.
Lazima.
Juu anakuwa na serious mu vitu vyake sana, wakikiamsha na anakiamsha.
Mimi naona sasa hivi vita tutachia Rwanda na Burundi.
Ndio.
Sisi tunabakia tuko tuna assist tu hivi.
Nilisema kwamba FARDC, jeshi la taifa na wazalendo, ni kujifocus kale ka eneo kadogo ambako kanabakia Kamanyola, wapige ile M23 ilibakia vijana ambao wenye walikuwa bana akili sawa ya kupenda pesa, wakajiingiza mwa wajuu lenye luko, wanamalizika tu pale. Wakimalizika ni tunakaa tunaangalia sasa komba sasa ya kati ya hizo nchi mbili sasa.
Naona komba itakuwa moto.
Utabiri wangu siku zinakuja utakia sikia yengine mikataba maakoro kati ya nchi ya Burundi na Rwanda, Na wataenda Washington wala waende Doha.
Na Rwanda.
Ndio yangu mimi utabiri ambayo naona siku za usoni inaweza ikafikia.
Ya, M23 wanaishiwa. Wanaishiwa kabisa juu kwanza kitu kile nitasema hapa cha uongo, haiko arme burundeze ndio yenye iko inapiga mabombe Katogota, Kamanyola, Lubarika na Luvungi. Haiko arme burundeze.
Ndio.
Penye biko napiga hapa ni yeye mwenyewe wa M23, na nitakuja kuzungumzia hii mabombe yao yenye walipiga pale ilitokea wapi na kwa nini walipiga ile mabombe mwile maeneo. Lakini kabla ya yote kwanza tuko na communique hapa ya M23, ngoja tuisome kisha tutaitafsiri kwa wale ambao wanaelewa na kwa wale ambao wasioelewa wataweza kuelewa nini ambacho M23 waliweza kuandika kuhusiana na hii yote yenye iko inaendelea ndani ya hizi siku 6 za majibizano makali, huku takwimu ikiwa inaonyesha ushindi unaenda kwa upande wa Wakongomani. Barua hii ya M23 ngoja ni cheki hapa. Inasema hivi, iko communique ya le 5 mwezi wa 12 2025. L'Alliance Fleuve Congo bar M23 informe le peuple congolais, les dirigeants régionaux et les partenaires internationaux que depuis plus de 3 jours, des bombes tirées depuis le territoire burundais s'abattent sans interruption sur nos villages, tuant des femmes et des enfants, blessant de nombreux compatriotes et détruisant des maisons, écoles, centres et centres de santé. Kwamba M23 inasema inataarifu Wakongomani pia na viongozi wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na wale wa kimataifa kwamba mabomu yako yanapigwa kutoka ndani ya nchi ya Burundi na kuleta paniki kubwa, hasara kubwa kwenye vijiji ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ikiwaua wanawake, watoto na kujeruhi wengi na pia kubomoa majumba, shule pamoja na vituo vya afya. Tunaendelea tena. Pareillement, les frappes menées par avions de combat, drones et artillerie lourde contre les zones densément peuplées du Nord Kivu et du Sud Kivu sont coordonnées et dirigées depuis le territoire burundais. Cette réalité désormais incontestable atteste d'une offensive militaire méthodiquement planifiée visant à mettre en œuvre une campagne d'extermination des Congolais de l'Est. Unasikia bongo wengine, tuendelee, wanasema kwa uhakika vipigo hivyo ambavyo vinapigwa na ndege za kivita pamoja na ndege zisizokuwa na rubani drones na silaha nzito nzito za masafa marefu ambazo zinapiga sehemu yenye kuwa na watu wengi upande wa Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, ziko zinashughulikiwa kutokea kwenye ardhi ya Burundi. Na maana mipangilio yote inapangiliwa Burundi.
Na kiukweli kabisa hilo swala wala halitavumilika. Na hali hiyo ya kijeshi kiukweli imepangiliwa vizuri sana kwa ajili ya kampeni ambayo imewekwa kuweza kumaliza raia Wa mashariki ya Kongo.
Wakongomani wa mashariki.
Bo, siko nasema kwamba ndo gisi iko, niko nasoma communique ya M23.
Ndiyo.
Gisi hebu waliandika vyao vya bongo bongo. Tunaendelea. Alliance Fleuve Congo M23 condamne avec la plus grande fermeté cette offensive terroriste et barbare menée conjointement par le régime de Kinshasa et son allié le Burundi, dont le bilan provisoire s'élève à 23 morts et plusieurs blessés. Sisi magaidi wa M23 wanasema kwamba wanalahani vitendo hivyo vya kigaidi na visivyokuwa vya kiutu na ambavyo vinafanywa na serikali ya Kinshasa pamoja na Burundi. Na idadi ambao wametoa watu ambao wamekufa ni watu 23 na wengine wengi wako majeraha. Tunaendelea kusoma. Nous rappelons que ces bombardements sont à l'origine des déplacements massifs des populations civiles fuyant ces zones pour se réfugier à Bukavu et au Rwanda et que ces actes de l'armée burundaise constituent des crimes de guerre ainsi que des crimes contre l'humanité. Tunajulisha mashambulizi hayo ambayo yanapigwa yamesababisha mamia ya watu kukimbia makazi yao na kukimbilia Bukavu, wengine Rwanda. Vitendo hivyo vya jeshi la Burundi vinafanya ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Alliance Fleuve Congo se tient aux côtés des populations. Sisi Alliance Fleuve Congo, wao Alliance Fleuve Congo wako upande wa raia et condamne fermement l'implication du Burundi, na inalaani uwepo wa Burundi ndani ya mzozo ambao wanasema iko purement congolais, ni mzozo wa Kongomani, alors que notre élite vise à défendre les droits de nos compatriotes, na wakati lengo letu ni kutetea haki ya watu wetu. Le Burundi ferait mieux de concentrer ses efforts sur l'amélioration des conditions de vie de son peuple. Burundi ingejitahidi sana iweze kujiconcentre, iweze kujikita katika kubadilisha mfumo wa maisha wa wananchi wao. Alliance Fleuve Congo réitère son engagement à défendre et à protéger par tous les moyens les populations civiles. Alliance Fleuve Congo imejikita sana kwenye kutetea na kulinda kwa hali na uvumba raia wa mashariki ama raia wote wa Kongo. Umesikia hiyo hapo. Nafikiri hii tunaweza kuitafsiri mulugha nyingine kwamba uchochezi.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Uchochezi, na ndo hapa sasa nizungumze hivi. Mabomu ambayo yako yanapigwa, ambayo yalipigwa, sio kwamba yako yanapigwa, yalipigwa namna gani? M23 walideborde sehemu wanaitwa Lupango, milima ya juu. Huku majeshi yetu iko Rurambo ya pili. Pale Lupango kulikuwa armée burundaise, ndio ilikuwa pale, baka déborde, bakabatoa armée burundaise pale Lupango, bakarécupérer Lupango ba M23.
Ndiyo.
Sasa balikaa pale Lupango mwile 3 heures, bakaanza larguer mabombe sasa mwima village ziko hapa Luvungi, Dubarika, Katogota na sehemu zingine. Elewa?
Ndio.
Sasa tuliona kwamba mbona mabombe zinakuwa zinatoka huku tena ngambo yenye sisi tulikuwa yulu zinashuka kuchini.
Ndio.
Sio deja débordement ishafanyika. Ndo maelema sasa vikosi vikapanda. Ndo zile ndege zenye uliona zile ndege zilipita zikaenda.
Ndio.
Unaona? Baadaye wakawapiga pale, bakabasukuma ti mpaka kumtoni ya Ruvimvi. Ile yenye inasepari nani nini Katogota na Kamanyola. Unaona?
Ndio.
Bakabaingiza mule, bakawashusha, bakawapoteza kabisa kule. Ndio hizi bombe zenye M23 ilipiga mu maeneo ya hii mavilaji zenye zinatajwa hapa juu. Kwa maana hiyo Armée burundaise haiko inapiga mabombe Muluvungi. Jamais. Na haiwezi kufanya hivyo. Si ndio tu tunaenda kule, si ndio tuko kule, si ndio tunajua biko vinafanyika kule. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Hii ni mipangilio yao ya kishetani ya kulialia. Wenye wako wanatupa mabombe ni M23. Aya, sasa tulikuwa kule eske haukuna bombe zinatoka na Bugarama zinakuja tena moto.
Ndio zilikuwa zikapiga juu ya Mubigobe ya nani ya kule yulu Katogota kule yulu.
Unaona?
Mubigobe. Niseme kwamba hii ni wenda wazimu mwenye M23 tafuta pata. Juu haiwezekani mushaona vita kwanza kwa vinashindikana. Unaona wenzetu wa jirani wanasapoti kwa namna ya ajabu sana. Omwe waangalie jinsi ya kwanza wachokoza kule juu waseme kwamba oh, watu tulipata perte tuachane nayo. Sasa njoo hivi sasa njoo vita vinaenda fika huko mwa. Juu effective ya M23 kila wakati iko naishi. Rwanda iko na wasapoti kwa njia mbali, inabakilia mwapo. Inawasapoti kwa njia mbali, inabakia napiga mabombe ya masafa marefu itaisha. Ni arme moyo walikuwa wako nayo. Utaonyesha kwamba kila siku vikosi viko vinaongezeka kila siku na vyombo vya kivita viko vinaongezeka kila siku, havisi kwa zinapanda kila siku. C'est pourquoi kwao watashinda. Na ima communique kusema kwamba wao wana soutenir population, wanataka wako wanaona kwamba kuko plan ya kuexterminer population. Ama wao ndio wanaexterminer population. Nani mwenye anasahau kwamba kwa leo hivi habari nilizopata tangu hiyo jana, Rwanda ilifournire mama yai tena za bei ya mweshere sana Bukavu na Goma, mayai za kuoza, za kwambia wananchi wao wanakula hazo. Haiko kuexterminer population. Unasikia? Hiyo yote ni kuexterminer population. Walikamata vijana kwa kinguvu, si kuexterminer population. Sasa wewe utasema mtu ana exterminer population wakati ndio ana exterminer population. Ndio maana hii inaonyesha kwamba M23 inaenda kushindwa. Na ndio maana kila wakati niko nasema mbele kuku ife inakuwa na pupila kwanza. Sasa wao ni ndio
Kuku kuku sasa kuna ichinja. Ushakata kichwa.
Ndio.
Hata ukiacha hivi inapupila unasema kuku inatembea. Na inasimamaka inaenda inakimbia.
Ndio.
Haina kichwa na kuku inaenda wapi na ushakata kichwa? Ndio hii yenyewe M23 kunafanya.
Sasa kwao wanaanza ona kwamba wanataka kujifanya kujipendekeza kwa raia. Juu raia waoneshe kwamba ndio M23 kwa inatusupport. Kwa nini sasa wao wanasema kwamba wao wanatetea raia, wako wanapiga na wanalarge mabombe fasi. Juu bombe zote zenye FARDC kuna ilarge na jeshi la Burundi ziko zinakuwa na precision,
ziko zinaenda kusible ya nani madepo maposition za M23. Asipige raia.
Mitrailleuses yenye walikuwa wanaweka baliwezaka installer kunani ku antenne moja maeneo ya Kamanyola. Kuko drone, kuko nani bomu ya FARDC ile cible hayo na ikapiga bien précis na ikafika huko. Niambie M23 kuna piga kama vile kwa sababu vile hawana radar hawana nini. Drone yao ndio yenye waliangusha hapo juzi ambayo tazungumzia mengi sana. Wanakutosha kwamba kwao ni kwenda kushindwa. Sasa waanza kuonyesha, waanze kuonyesha wanataka kufanya kwamba waambie Burundi bwana mwe mwachane na hii mapambano ya umu. Juu Rwanda alikuwa anaanza jifanya mbabe na anaanza onekana kwamba anaanza shindwa. Sasa unaona Burundi anakuja na wakati mziki wa Burundi wake mdogo. Juu kwao gisi washatosha hoda kusema kwamba hivi tukianzia tutumikishe mbinu zote. Tena wako na vijana ambao wako na damu ya kuchemka kabisa vizuri kwa masasi. Wao watakiamsha.
Barundi tuko tunabaita ba Ekomogi. Wakati anaona sisi naona sisi tunapigana na RCD hivi maana tweet maana nefu kushuka.
Sio tu Kongo. Ikumbushe kwamba wao ndio wenye wanapigana vita vya ajabu kule Somalia ambapo hata Marekani walishindwa. Wao sasa jiulize sasa wao watashindwa haya tu na nchi ya Rwanda. Ndio maana kusema kwamba Rwanda angekuwa wakili angesema kwamba M23 mjisalimishe, mujisalimishe tu juu vita vinaenda fika ukomo, msiende mkakufa bure bure tu. Na mapiana nao. Ndio maana kila wakati tunakuwa tunatoa message. Hii message ikifika hata kama kwa kijana wa M23 mwenye ulisikia ujumbe, jisalimishe mapema sana juu utakufa bure bure na utakufa na onere, utakufa kama mbuzi ambayo umote na mbuzi juu itachinjwa na inaliwa nyama. Lakini wewe utabakia bolea mubulongo na vidudu ndio utakula mwili wako. Nakutosha kwamba hautakufa na onere. Sisi ni kujisalimisha tu. Rwanda hiyo kwao sidhani kwamba front inaanzishwa hapa na wa FARDC. Burundi nayo inakamatia sehemu nyingine. Haina effective ya kupambana na nchi mbili. Na pale vile njoo nakwambia kwamba ndio maana nimesema hapa tunasubiri siku zinakuja hapa, miezi zinakuja tu. Hatuna miezi mbili tatu. Utasikia nchi zimoja za Ulaya zinaitisha nchi mbili Burundi na Rwanda tuende tusaini, waende saini mikataba Ya amani ya kusema kwamba waache mahostilité. Hiyo itafika tena huko.
Ya ile iko na riski ya kufika kulingana na kiburi yenye Barwande biko naonyesha. Na kupitia hapo hapo pia, donc niwaambie tu watu wote ambao mko mnatusikiliza ni kwamba nakutajia maeneo ambako FARDC na wazalendo wako mu plaine yote ya Ruzizi. Zote zote, hakuna hata fasi kwenye M23 iko.
Ndiyo.
Hakuna, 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 hakuna. Katogota pale tuko Kamanyola, tuko ndani ya Kamanyola. Narudia tena, M23 biko nyuma kule ku frontiere ya Bugarama. Naona kule ndio wanapigia fere ya mwisho kule. So kinachobaki hapa ni kwamba hatuwezi ingia mu centre na kuanza kufanya fanya kuzunguka. No, labda na ndio kuna wengine ambao wanajificha manyumba isije kuwa kwamba mnaingia kichwa kichwa alafu mjikute pu ambush. Ndio maana inaomba kwenda taratibu. Na tofauti na hivyo pia mabomu ni mengi ambayo yametegwa maeneo ya Kamanyola. Ushaelewa? Sasa adui anaweza kaingia na kuchokoza hapa kisha anakukogotea huku kwenye alitega mabomu yake, na unaenda tu unajikuta kichwa kichwa pu, mambo yanaharibika. Ndio maana unaona sisi tu tunaenda avec tararance, sio kwenda kwenda tu, tunakwenda polepole huku mipangilio thabiti ikiwa inapangiliwa. Kwa hiyo watu wote ondoeni shaka. Wale ambao wako wanakimbia walikimbia baada ya kuona M23 inaanza ua watu kwa mabombe. Elewa.
Ndiyo.
M23 ndio iko napiga mabomu, ndio maana watu wamekimbia, na sio watu wote, baadhi ya watu wamekimbia maeneo ya Luvungi, Lubarika, Katogota. Katogota yenyewe ishakuwa iko vide deja pale tu ni sehemu ya vuta ni kuvute, imeisha kwa wazi, iko libere tu na basoda wetu ndio biko mle ndani kwa upande wa raia wao, wala hata hawasikiki, maana wote washagatoka kitambo sana. Unaona, ndio hali yenye iko inaendelea hivyo huko maeneo. Kwa hiyo raia ambao mko maeneo zingine tulieni. Nilikuwa nazungumza na viongozi wa PC Baraka Alonja pale, wanasema wanakosa kula, hawako wanakula bugali juu balisikia Luvungi tombe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na pia niliona mavideo zimoja za ba Rwanda Etats-Unis biko nasema Lubarika tombe, Luvungi tombe, Katogota tombe, mpaka Sange tombe, hadi Kilimba tombe. Nikasema hii sasa hii ni Amerika, hadi Kilimba tombe na Buvira nayo tombe. Unaona?
Ndiyo.
So biko najipatia moyo kusema kwamba bana faire tombe wa minginetu, lakini ni tu kwamba ndugu zetu wazee wa Ngwasuma pale Pesere ya Baraka, msiogope wazee, wala msiogope. Huku mambo iko maîtrisé na kila kitu kinaenda sawa. Endeleeni kuchapa tu msosi pale, pigeni mambo, chapeni kazi na biashara zinaenda vizuri huku kwetu, wala hakuna shida yoyote. Nord Kivu, axe ya Masisi na Goma. Kapteni wa FARDC zamani ambaye walikamatwa Goma wakaingizwa mu M23 wakapewa mafunzo.
Ndiyo.
Baada ya mafunzo
Mafunzo ya kibabe tu ya juujuu.
mafunzo ya kibabu ya M23, baadaye sasa waliwekwa front line waende wapigane mstari wa mbele.
Ndiyo.
Akakwepa na kikosi cha watu wasiopungua 15 hivi. Akasema bwana, mimi siwezi geuzia mtutu ndugu zangu, bali tukamata kwa nguvu, bakatuingiza kwa nguvu, hatutapigana.
Ndiyo.
Akakwepa. Bakuja kuonana na waza waza wakawachukua pale wakahojohoji, ambaye haya twende tuwapeleke kwa maunité zenu. Ni bado wapitie wagepare wakarudishwa kwenye maunité zao.
Ndiyo.
Kwa hiyo wito wanatoa wito kwa wengine wenye wanabakia kule wasifanye azari ya kusema watapigana.
Ndiyo.
Wakifika tu kule sawa wanakuwa deployer mupori na wajisalimishe kwa wazalendo. Itakuwa iko ni jambo la heri na pia ni manufaa kwao. Na hata hii bateau Manuel yenye ilikuja na wale wengine wale wanamgambo wa M23.
Ndio, wa M23.
Niwaambie, najua mnatusikia vizuri sana. Hii shaa yenye iko huku, hii shamba yenye iko huku hii haiko sasa zile za Nord Kivu.
Ndio.
Hizi ni za hatari. Angalia mwi siku 5 tu hapa mamia ya M23 ndio biko neutralize pale.
Yeah. Tena fasi moja tu. Hakuna kutingizika pale, fasi moja.
Mamia. Sasa karibuni kama mnaona mtapigana, haya mkuu.
C'est pourquoi hii ndio shauri tu ya bure kuwapa. Juu Katogota pale pale, niseme Luvungi nani Kamanyola pale.
Wakili tu kwanza taktiki ya kivita anapashwa elewa ni kwa nini Mobutu casque iliangukiaka pale Kamanyola pale. Najua alikuwa na mizimu kichwani. Sasa jiulize pale. Sasa wewe utakuja kichwa kichwa pale.
Tena pale alilengwaga na mai mai.
Ndio. Ikabeba casque. Na hiyo casque iliendaka tu mizimu ilikuwa iko naye. Sasa pale ndio wataelewa kwa nini wanamwambia kwamba hii maeneo kwa kia, ndio maana Mobutu alipanga kwa zone rouge, wataelewa c'est zone rouge ilitwaka ni kwa juu ya nini.
Cette parcelle n'est pas à vendre, ndio ile ndio iko pale.
Pale, ndio maana monument iko pale. Wako wanajiwaza mfia kwa ile monument bwana. Ile monument ilibukaka kwa nini pale? Kuna kwa resistance ya ajabu ya ajabu pale kulibakiaka kwa niseme mizoga ya wasoda wa ajabu wa Mobutu. Na ndio walikuwa wako bien formé, kwa bien castré. Soda mwenye kwa castré juu maswala yake tu ni vita. Sasa wewe mwenyewe
Baibu zilianguka pale. Maibu za Mobutu. Na Mobutu tu alikuwa akituma ibu 5 mu territoire bana neutraliser na ni territoire mzima.
ndio
5 ibu.
Ndio.
Unajua ibu kisi nakuwaga usiku ndio inaona. Me ibu nayo inakuwa iko na mambwembo zimoja za hatari. Kwa hiyo ndio hali yenye iko inaendelea huko maeneo. FARDC na wazalendo walifanikiwa kuangusha drone kamikaze.
ndio
Nafikiri hii drone mzee William Mule kutumbalizungumzia kwamba huku huko kuna drone yenye iko ina surveiller na iko inatusumbua sana huko.
Ndio.
Kwa hiyo tufanye jinsi ya kuweza kuiangusha. Heureusement avec rapidité ya armée congolaise kushirikiana na armée burundaise wakaangusha ile drone. Na kulikuwa kuna char de combat moja pia yenye ilikuwa iko inatusumbua kule munjia ya Ngomo.
ndio Ya Ngomo ndio.
So kule juu tuko kule juu pia na ngambo ya chini.
Ndio.
Nayo pia tukaichoma. Na pia kuko ile bunduki ya Milombe. Twende hivyo tu Milombe.
Ndio.
Manini matio mashimo zile shimo 12 za M23 ile balingoa nani bakapeleka Bugarama.
Ndio.
Na pia tulichoma moto. So kwa hiyo ni kwamba hii vita iko naenda inatupa ushindi kimya kimya, na huku hasara kubwa iko naenda inaonekana kwa upande wa magaidi wa M23.
Juu ni kule yenye iko napigwa ni masasi ndio napigwa. Na sidhani kwamba wao wanakuwa na fabriki hata ma pays occidentaux na wasapoti wakati watakiwa na kwamba wanazidisha hawa watu. Na ndio watafunga mkono. Akifunga mkono sidhani kwamba Rwanda itashindwa kuweka vifaa vyake vizuri kijeshi juu ya kumalizisha hiyo Kongo, na wakati unaona kwamba forces zinakuwa ziko za ajabu kule. Niseme kwamba hivi vita vinaenda fika huko, wananchi wenye wako M23 jisalimisheni mapema kabla moto haijawaka, juu hapa inakuwa ni moto sasa kulinjanja. Juu vikosi kila siku vinaongezeka kwa mashande batai, kila siku vikosi vinaongezeka.
Haiko black.
Ndio.
Kabisa vile venye watu walikuwa wanawazia ke oh FARDC watakimbia, haiko vile. Kiukweli ukiona kwamba sisi tunakwambia ewa ni sasa kila mtu ajue kisi atafanya. Ndio ujue hapo hivyo mambo inaharibika. Lakini kama unasikia matangazo yetu hapa Uvira tunakwambia bwana pambana tuendelee. Wewe kuwa na imani. Mimi sasa tunakwambia bwana hivi nakuwa Fizi. Nakuwa Fizi deja. Sasa kila mtu huko kuanzia Maluvungi na wapi, kila mtu ajue njia yenye atatumia. Ujue hapo mambo inaharibika. Lakini kama tu tunamwambia jamani, kaeni, kuleni, laleni, fanyeni shughuli zenu huku watoto wenu wako vizuri, tunamaanisha kwamba renfort ziko mingi na pia jeshi liko la kutosha, hatukosi silaha, hatukosi chakula cha wanajeshi. Nasikia nani wazalendo wameweza kuwapea, wamepewa nani zile biskuti zile za kufunga tumbo zile za mwezi mzima huko napigana.
Ndio.
Yani hauchoki wala nini.
Tunapata zingine habari za dharura hapa zinasema kwamba Kindu plus ya 5 camions transportant des militaires burundais viennent d'être aperçus en ce moment dans la ville ya Kindu. Hii habari imepostiwa kwenye page officielle ya Alliance Fleuve Congo AFC M23. Niseme kwao wanaanza ona cha moto sasa. Kwenyewe wanaanza sema hivi wenyewe, yani huko watakipata tena kingine cha moto.
Si Walikuwa ni wanataka wapitie huko Mashabunda, wakipita Kamituga kuna njia za kwenda mpaka Manyema.
5 camions. ndio
Sasa Wanajeshi ambao waliingiaga hapa juzi juzi hapa, waliingia hapa nani Uvira, bo tuseme hatukuweza kuonyesha juu wa vitu vingine vinaendaga ni kwa siri.
Ndio.
Kwa hiyo wamoja wakapanda hivi wakaenda Fizi, wengine wakaenda hivi, ndege ikapakia wengine ikaenda ikawashusha Kamituga. Nafikiri wenye wako Kamituga waliweza kushuhudia jinsi jeshi la Burundi liliingia na kupakiwa kwenye magari, wengine wakuwa deployed directement maeneo ya huko Maniema Kindu, kwa sababu inasemekana huko watu wa M23 Mukindu Manyema, si bandugu yao na kina Shadari, bandugu yao na kina Aubin Minaku, bandugu yao na kina Bernabe nani ule nani mwingine, so wapo wengi hivyo.
Ndiyo. Ndio. Ndio ndugu yangu Shadari. Ndio.
Kwa hiyo wako najaribu kuwadanganya watoto wa Manyema wa Kindu kusema kwamba waungane na hii movement yao ili waweze kukombolewa, wakati ni mateso matupu ambayo watu wako wanapitia. Kwa mantiki hiyo, vikosi vyetu vinaimarika. Nilikuwa nataka nikazie hapa, nisisitize hapa kwa kusema kote kwenye mko, kote kwenye mnapatikana, usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tulisema jana tunahitaji tupate zile turubali, zile hema 20, na gharama yake tumepiga hesabu ni $300 Na viungo bo, hiyo itategemea sasa mtu mwenye atakuwa tayari kufanya hivyo.
Ndiyo. Na viungu vile vile.
Lakini tufanye hivyo kwa sababu mvua zinaanza kunyesha na watu wanahitaji hizo kwa ajili ya kuwasaidia.
Ndiyo.
Jamani, tusikuwe tunaongea jambo mara moja, mara mbili mbili, mara tatu tatu. Nafikiri mtu mmoja anaweza kufanya tu hivyo na shughuli zinakuwa zinaenda safi. Hii swala la raia kukimbia. Swala la raia kukimbia nafikiri ni swala la kibinafsi.
Ndio.
Kuko ule mwenye hawezi kusimika, anasema naona hapana, mimi ngoja nijideplace kidogo juu mabombe ya M23 yenye iko na kuya hapa inaweza ikatuharibia. So ndio maana wanajideplace kidogo, lakini hawakimbii kwamba oh tunakimbia vita na kuwa makali.
Ndiyo.
Hapana. Hapana. Nafikiri ndio hivyo. Una lingine la kumalizia pale?
Ndio, ndio hiyo. Niseme kwamba ni kuhakikisha tu kuhusu hiyo habari. Juu hata si wakati tulienda maeneo ya Luvungi mpaka mwisho wakati tukutacha wananchi wako pale. Wakasema kwamba kuna bomu zilikuwa zinapigwa. Juu mimi nilisikia moja tu nikasema ni ajabu, lakini wananchi walikuwa washazoea. Walikuwa washazoea, lakini Rwanda sasa inaanza kuwa napiga mu manyumba za wananchi, za watu, za wananchi.
Manyumba za watu ya problem.
Sasa ile inakuwa ni taktiki nyingine ya kivita. Sio kwamba wananchi wamekimbia, askari wanabaki, na ile inasaidia tena kwa upande wetu juu tusikuwe na perte mingi sana wananchi. Wajideplace kwanza, vita tukimaliza wanamrudie kila mtu sehemu yake.
Ya, lakini ingekuwa ni vizuri kama wananchi wote kule wangetoka.
Ndio.
Wananchi wa Kamanyola wote watoke waende kama Rwanda sawa, na wa Luvungi wote watoke wasogee huku Sange.
Ndio. Wasogee wakale pasange. Ndio.
Sasa kule kote sasa pekee sasa ni sie tu na hebu kule.
Ndio. Njoo sasa pale itakuwa sasa ni chui mbizi ya pigana mayani siumie.
Kwanza ile ndio ya bien.
Ndio.
Wananchi wote mtoke Luvungi. Juu M23 iko na inasible manyumba za watu. Iko napiga ndo raia.
Ndio.
Sasa mtoke kule kote na nyinyi ambao mko Kamanyola mtoke pia na nyie mwende mpande tu ngoma mwende Bukavu, msiende ta Rwanda juu Bugarama pale muda wote kinaweza nuka na pale nako.
Ndio.
Hakuna amani pale. Kama mko Bukavu, Bukavu ni sawa juu mko Centreville, hapawezi piga makombora za ajabu ajabu mu Centreville. Na unajua so itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo mtuachie terrain kama itawezekana, lakini mtuachie terrain sisi wenyewe tumalizane nao magaidi wa M23. So mengine tukutane majira ya saa 12 kupitia Baraka One TV. Nafikiri ni hivyo. Bye bye.